Na mwadi gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa kwamba Mange Kimambi ameweza kugusa moto mbaya, moto ambao kiukweli ni moto ambao amejichagulia yeye mwenyewe kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ameingilia mipaka ambayo sio. Sasa bwana, wanasema Tanzania sweetheart, au sio? Tanzania sweetheart ambaye ni Wema Sepetu, kwa namna moja ama nyingine ameweza kumvulia kofia Mange Kimambi na kumtolea uvivu, na kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba huyu Mange Kimambi amemsema Wema Sepetu. Sasa basi inasemekana kwamba huyu Wema Sepetu alikuwa pamoja na Lulu Diva, mambo yamekuwa ni magumu upande wao, wana mambo mengi, au sio? Sasa basi inasemekana kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba watu wameonekana kumla kichambo kikali sana. Sasa inasemekana kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Wema Sepetu bwana akasababisha Mange Kimambi aweze watu kumchamba, au sio? Sasa basi kilichotokea ni kwamba Wema Sepetu aliweza kuipata hii issue ya Mange Kimambi na akaweza kuiweka katika akaunti yake ya Instagram, na kwa kweli ameweza kuandika vitu fulani hivi, na kwa kweli amekasirika sana. Amekasirika sana kuandikwa kwenye app ya Mange Kimambi. Sasa issue ilikuwa hivi, ni kwamba huyu Mange alisema kwamba Wema pamoja na Lulu Diva mambo ni mengi, yani wana mambo mengi sana. Sasa mambo hayo mengi inasemekana kwamba wameweza kufanya kitu kibaya. Sasa basi akasema habari yote kwenye app. Sasa Wema Sepetu akasema kabla yote mi Mange ananikera bwana. Ananikera. Na hii app yake ya uongo kweli ndo kabisa inaninyima raha. It's too much. Kuto kuandika habari za uongo. Sikia Mange, I'm not homeless and I love men. Mimi sio hivyo unavyoambiwa. Nidhamu ya uoga imefika mwisho. Walai I feel so bad. Yani umeniweka sura nyingine na tofauti kwa watu. And guess what? It's not funny kabisa kabisa. Na kuheshimu mno. The least I deserve to get from you ni heshima pia. Usitumie app yako kunizingua, kunichafua watu, cause hao hao watu unao tunishi image zao wana familia pia jamani. Au sio kwamba Mange Kimambi pia katika mambo mengine yote ajue kabisa kwamba Wema naye pia anahitaji heshima, kwa sababu pia naye pia ana familia, ana familia kwa pia inaonekana kabisa kwamba anamzingua. Akasema you should stop it bana, au sio? Sasa mmoja kaandika last born amewaka baada ya kutuhumiwa na Mange kuwa anafanya vitu fulani na Lulu Diva na amehamia kabisa nyumbani kwa Lulu. Sasa basi maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja hapo akipost tu clip analia, utasikia kajitokeza mtu anachangisha hela ya kumnunulia nyumba, au sio? Mwingine sema Wema maskini Mungu akupe kifua, message yenyewe ukute kaandika na hasira, zaidi angalau awe gaidi walomba, lakini caption ya kuchamba ile imekaa kisoft, maskini najua hata kugombeza. Mwingine sema mbona Wema Haya. Mwingine sema kuna issue fulani ambazo kiukweli mpenzi mtazamaji nashindwa kuzizungumza, lakini ni neno fulani hivi ambapo mwanamke na mwanamke ukifanya mapenzi. Sasa ndo kitu ambacho kinasemekana kwamba Wema pamoja na Lulu Diva wanajihusisha katika mapenzi ya jinsia moja. Haya, mmoja sasa hako kanaboa sana. Yani Mange Kimambi kanaboa sana. Mwingine sema hapo Manunu bado naye hajaongea ya moyoni kuhusu bosi wake kuzalilishwa, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba mwingine sema Mange habari zake bana, unasoma unaona tu kaandika siku ili ziende, mlipie tena. Mwingine sema Wema kachafua hali ya hewa. Mwingine anasema kwamba sasa sema Wema hajui kuchamba jamani, anachamba huku anadeka. Haya bwana. Mwingine kaandika kwamba kwani wakikoboana mpaka da, Wangu. Nisema ila Wema ni blender kweli. Labda aseme ameacha ngapi wanamkumbuka Diana mpaka mama mtu kaenda kumtimua. Hatari sana. Naya bwana. Mwingine kaandika kwamba ukifuatilia kwa makini sana hiyo SMS hiyo ni kama anamplease Mange asiwe anamwandika na ameongea kwa woga kabisa, it means hicho kitu itakuwa nakifanya. I trust Mange. Kama kweli hawafanyi hicho, wamwataki kwa kusema atoe ushahidi, halafu muone ushahidi utakavyokuja faster. Yule huwa haandiki vitu without evidence, mpaka kaamua kuandika basi kila kitu anakifahamu. Kwani yeye haogopi kushtakiwa kwa kusingizia watu uongo? Yaani huyu Wema ni kama anaomba hisani tu. Ehe, sasa maoni yako kama hivyo kwamba huyu anasema kwamba Mange hawezi kuandika kitu ambacho hakifahamu. Mmoja kaandika kwamba okay, Mange anajitungiaga tu vitu ili mradi vitu viende. Alisema Ali ana mimba toka mwaka 2020 mwishoni, lakini hadi sasa umepita mwaka na nusu hajajifungua hiyo mimba aliyosema Ali anaye. Mwingine mambo mengine ni maneno mazito. Mwingine sema ka last born kanadeka sana. Last born ambaye ni Wema Sepetu anasema kwamba huyo ndio last born. Sasa ndo kitu kama hicho. Sasa unaambiwa bwana, Wema Sepetu pamoja na Lulu Diva, kuna ubuyu mzito bwana, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba wamekasirika. Sasa kuna issue nyingine. Wema Sepetu alisema kwamba kama mtu kama mimi nimejiamulia kukaa zangu kimya in my own world na sitaki kabisa, ila unajikuta kama hivi. Haya, Lulu Diva akasema yeye na leo mimi tena jamani. Wema akasema Lulu Diva sema my own, this is too much. Haya, mimi ndo nimeenda kuandikwa, nimehamia kwako. Jamani yeye nakaa Mbweni Oceanic. Mbona imekuwa too much? Mamange dada yangu unatuharibia sana. Hapa mtu ukisema unashtaki si kuna haki jamani. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Lakini pia tunaona ndio kitu kama hicho, wengine wanazungumza yao. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na hili? Usio unazungumza unalipi ya kuhusiana na hili? Wewe dondosha tu maoni yako hapo chini, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Hiyo ndiyo habari iliyomhusu Wema Sepetu. Una maoni gani? Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media.